Chama cha ACT Wazalendo kimemvua uanachama kada wake Monalisa Ndala ambaye hivi karibuni aliibuka kupinga uteuzi wa mgombea urais wa chama hicho Luhaga Mpina. Monalisa amevuliwa wanachama na kikao cha kamati ya uongozi wa chama hicho tawi la Mafifi kilichofanyika Agosti 28, 2025 kata ya Kihesa, Manispaa ya Iringa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na chama hicho Agosti 29, 2025 kupitia kwa katibu wa tawi hilo Neema Kivamba, imeelezwa kuwa kuanzia siku ya kukaa kwa kikao hicho Monalisa si mwanachama wa ACT Wazalendo. Uamuzi huo umetolewa kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo ya mwaka 2015 toleo la 2024, hususan ibara ya 8 kifungu kidogo cha pili A na B, ibara ya 13 kifungu kidogo cha kwanza C na D na ibara ya 97 B na D, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo. Kamati hiyo imeeleza kuwa kwa mujibu wa ibara ya 97 kifungu kidogo cha kwanza D imejiridhisha kuwa Monalisa ameshindwa kutekeleza matakwa ya katiba ya chama hicho, hivyo kupoteza sifa ya kuendelea kuwa mwanachama. Taarifa ya Neema imeeleza kuwa kuanzia siku ya kikao jina la Monalisa limeondolewa rasmi kwenye usajili wa wanachama wa tawi na kadi yake ya wanachama yenye namba 0000245 imefutwa. Ameongezea kuwa tayari taarifa zimetumwa idara ya organization, uchaguzi na wanachama, makao makuu ya chama kwa ajili ya kupewa mwanachama mwingine. Kufutwa wanachama kwa kada huyo kuna kuja siku chache tangu alipowasilisha pingamizi la uteuzi wa Mpina kuwa mgombea wa urais wa chama chake Agosti 19, 2025. Monalisa aliwasilisha pingamizi hilo kwa msajili wa vyama vya siasa na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ikamwengua Mpina aliyeteuliwa na ACT Wazalendo kuwania urais. Sababu kuu iliyoelezwa na Monalisa ni kwamba Mpina alipata wanachama Agosti 5, 2025 nje ya muda wa kisheria wa kuchukua fomu za kugombea ndani ya chama ambapo alipaswa kuwa kabla ya Mei 25, 2025.